Kuna ushamba mwingi sana katika mpira wa Tanzania, ushamba uliogubikwa na roho mbaya, na hii inatokana na ile ile ujinga ujinga tu wa kuona fulani sisi ni wakubwa zaidi, tuna deserve sisi. Hamtengenezi timu yenu, hamfanyi mipango maalum kwa ajili ya kushiriki makombe haya, mnafikiria uhasidi tu. Na sifa moja kubwa kwa anayefanyiwa uhasidi ni kufanikiwa kama anamuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na kuhakikishia hasadi zote zinazoziona hizi zote zinazosambaa mitandaoni, hizi ndio zinazotupa kiburi sisi leo ya kushinda. Na sisi tutasema baada ya mechi, Mwenyezi Mungu anisikie maneno yangu baada ya mechi leo, maneno nitakayosema, labda Mwenyezi Mungu asisikie dua yangu.
Inshallah.
Hamjapata kunisikia, kuna mtu mtamshughulikia ipasavyo.
No, no.
Yaani nakwambia si walienda wana kesi mahakamani, watafungua kesi 40. Waombe salama Mwenyezi Mungu atupe ushindi leo. Kwao iwe salama hiyo. Huwezi kuendesha mpira kishamba. Alafu kuna watu wanaandika makala, oh najua anajuana na Pitso. Guys, wewe una tuhuma za kuhujumu Simba, ni police case ipo pale.
Ipo ya.
Simba wamecomplain. Unapata wapi legitimacy ya kwenda kwenye timu ambayo inapambana na Simba kwenye siku ya pili ya mechi yake? Yaani unasahau tuhuma.
Labda kuna mazingira kusema kwamba mimi wewe ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania mwenzangu, kwa hiyo tumekutana katika mechi.
Nikakutana naye.
Afadhali mnaweza mkakutana, lakini huwezi kwenda usiku wa kuamkia mechi mtu ambaye unatuhumiwa kuhujumu klabu ambayo imekupeleka polisi, malalamiko ya polisi, then siku ya kuamkia mechi unaenda kusalimiana naye. Hivi nikuulize swali, kwa mfano yeye angekuwa CEO wa Simba angeenda? Kafika semi final ya Champions League. Unajua zamani tulifika sisi semi final 1974. Lakini angalia 74 tulivyofika semi final tulichezaje? Almost tulicheza raundi mbili kama sikosei tatu. Tulianza na Zambia Army kama sikosei first round, tukaenda second round nadhani na Linaria Lesotho, maana nilikuwa sijazaliwa, narejea tu kumbukumbu za wakati ule. Tukacheza quarter finals na Hearts of Oak ya Ghana. Michezo yani raundi tatu tukafika semi final. Lakini sasa hivi kufika semi finals kwa bingwa Afrika lazima uwe mwanamume hasa. Unamaliza raundi mbili za kwanza, unakuja kwenye group stage unacheza mechi sita, uitoe uingie ufuzu kwenye robo finali ya timu nane.
Home and away.
Home and away. Kwa hiyo ni kazi sana. Kwa hiyo hawa kitakuwa kizazi bora pengine labda kuliko kizazi chochote cha mpira.
Tena katika msimu ambao strange hivi.
Tuna shida, yes, tuna shida moja. Wakati fulani tunaamini kila cha zamani ni dhahabu. It's true. Nakubaliana na mimi kabisa kwamba wachezaji wengi wenye vipaji walikuwa zamani, makocha wengi wazuri walikuwa zamani, viongozi wengi wazuri walikuwa zamani, hata watangazaji wengi wazuri. Ndio tunaaminishana hivyo. Na mimi nakubaliana, mimi sio kisiwa, na mimi nakubali. Lakini ukenda katika reality, wakati mwingine rekodi zinavunjwa na vizazi vipya ambazo huko zamani hawakuziweka. Johan Cruyff aliulizwa kipi kikosi bora cha muda wote cha Barcelona, kile ulichocheza wewe, kile ulichofundisha mwanzoni mwa 80, kile cha Dream Team ya 1992 ya Romario, Hristo Stoichkov, George Hagi, Bakero, Ronald Koeman na Michael Laudrup.
Na Chapeto. Hagi, Laudrup, Laudrup,
Kipi kizazi bora? Au kile cha kina Eto'o au cha kina Ronaldo de Lima au hiki cha kina Xavi, Iniesta na Messi?
Iniesta na Messi.
Akasema look guys, ni kweli kile kiliitwa Dream Team, lakini kikosi bora cha muda wote cha Barcelona ni cha Messi, Iniesta, Xavi, Puyol.
Xavi, si Xavi, Iniesta, Busquets.
You see?
Alikubali.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa, kwa mfano, nani anabisha kwamba pamoja na ubora wote alokuwa nao Pele kuna na Maradona, kuna rekodi nyingi sana zimevunjwa na kizazi cha Messi na Ronaldo.
Na Ronaldo, true.
Yeah.
Yeah.
Hata ukija katika siasa, kwa mfano, juzi nilikuwa nasoma statistics, idadi ya barabara zilizojengwa kutokea uhuru 1961 Mpaka 2015 ni chache ukilinganisha na idadi ya barabara zote za lami zilizojengwa kutoka 2016 mpaka 21. Nini utaniambia kwamba nani rais bora katika ujenzi wa miundombinu anayemzidi Magufuli? No matter kwamba kukuwa na Mwalimu Nyerere, kuna Jakaya, hawa wote wamefanya majukumu yao, lakini kuja katika eneo la barabara, jamani, bingwa, haijalishi ndio wa sasa au wa zamani. So hiki kizazi cha kina Chama kinayo nafasi ya kuvunja rekodi zilizodumu kwa zaidi ya miaka 47 za kina Kibadeni, za kina Baraza na watu wengine.
Sawa sawa. Bwana Haji, kwa kocha bora, timu bora siku zote inafikiria mchezo ambao uko mbele yake. Mchezo ambao uko mbele yenu kwa sasa ni wa kombe la shirikisho, na nyinyi ndo mabingwa. Mnacheza kesho na African Lyon, lakini baada ya hapo bila shaka hamchezi ligi kuu, mnacheza ligi kuu na JKT, alafu baadaye mnakwenda kucheza na El Merreikh, kwenda Khartoum kucheza na El Merreikh ya uko Sudan.
Tunacheza JKT Jumatatu. Jumanne tunasafiri kuelekea Khartoum.
Malengo yenu ni yapi hasa kuelekea kesho, kwa sababu nyinyi ndo mabingwa watetezi?
Tunayo shida, na juzi baada ya mechi tu nilimpigia Mwalimu Matola nikamkumbusha huwa tuna shida moja Simba Sports. Sijui imetokea wapi, kwa miaka mingi toka mimi mdogo. Ukimaliza kucheza mechi kubwa ukashinda, unapokwenda kucheza mechi ya kawaida mara nyingi huwa hatufanyi vizuri.
Asante.
Kwa hiyo nilimkumbusha Mwalimu Matola, wakumbushe wachezaji na wewe na kocha wako mkuu, tunakwenda kucheza mechi na African Lyon. Tushatolewa na Green Warriors, tushatolewa na Mashujaa, timu za First Division. Tusichukulie poa. Na nikamwambia hivi, kufungwa na African Lyon ni mbaya zaidi kuliko tungefungwa na Ahly. Yaani mimi ukiniuliza unafungwa na Ahly 2-0 Dar es Salaam, ingeniuma kama nimefungwa nyumbani, lakini ningejua bado ninao nafasi ya mechi nyingine.
Na unaangalia ubora wa opponent wako.
Na hata Afrika isingeshtuka.
Lakini kufungwa na hata kwa penati na African Lyon ni dhambi kubwa ambayo wana Simba hawataki hata kuisikia. Na sisi priority, mwalimu wetu tumemkumbusha na tunaendelea kumkumbusha. Brother, Simba hii ni bora tutolewe katika group stage, lakini lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu na FA. Narudia,
Lazima.
ni afadhali utolewe katika group stage lakini uje kwa sababu shekhe, sisi hapa tulipofikia kwanza ni achievement. Unajua lazima Watanzania tuanze kuielewa hiyo. Yaani Simba kwa mfano kumfunga Vita, kumfunga Ahli nyumbani, Afrika tokea bahati mbaya Mungu akapanga yake huku tukatolewa. Tumepata achievement. Na mfungaji Ahli unashinda Vita. Tukifanikiwa itakuwa aula zaidi, lakini kwetu sisi ubingwa wa ligi kuu ni do or die.
Kwa hiyo kama ilivyo muhimu mechi ya El Merreikh.
Okay. Yaani kwa kifupi ni hivi, malengo ya Simba, kuna malengo makuu na malengo mama. Sisi tuliosoma Kiswahili vizuri watatafsiria. Malengo makuu ya Simba ni ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa FA. Lengo mama ni kufika semi-final.
Okay.
Sasa mkuu unajua maana yake nini na mama maana yake nini?
Mkuu maana yake ni lazima.
Simba wanafanya vizuri Manara. Hili liko wazi na haihitaji uwe na elimu ya chuo kikuu uweze kujua kwamba Simba wako vizuri. Nje ya mashabiki wa Simba, nje ya quality players ambao ilionao Simba, unadhani kitu gani kingine ambacho ni cha ziada kinauzunguka ama kinazunguka mafanikio makubwa ambayo yanatokea hivi sasa kwa Simba?
Yeah. Yeah, good.
Good question. Mimi ukiniuliza ni umoja. Brother, Simba tukiwa hivi tulivyo hivi sasa na umoja huu, kuanzia kwenye uongozi, wafanyakazi, wanachama, wachezaji, benchi la ufundi, kwa hapa Tanzania hakuna anayetuweza. Kwa sababu tofauti sisi na wenzetu katika ligi, kwa mfano hapa Tanzania, sisi tuko well organized katika mambo ya kimbinu, tukiwa katika umoja wetu. Yaani sisi tunajua namna ya kumpokea Mwarabu na kumfiligisa. Sisi tunajua kucheza na mtani wetu na kumfiligisa, tukiwa katika umoja tu. Ukiona Simba inasuasua, imecheza mechi mbili tatu, si imedraw, si imefungwa, si inashindwa kucompete ubingwa, ujue kuna chokochoko na kuna fukunyuku fukunyuku inaendelea.
Wazee wale walipoweka kauli mbiu ya Simba nguvu moja, walimaanisha. Na wakumbushaga wenzangu kila siku, tukiacha kucheza biti walioiweka wazee wale, hatutafanikiwa hata siku moja. Ile kauli ina maana kwamba ili timu yenu ifanikiwe muwe na umoja. Siri ya Simba ni umoja. Sasa hivi tuna umoja ambao kusema ukweli katika kipindi cha miaka miwili mitatu nyuma sijapata kuona. Tunazungumza lugha moja. Sio kwamba tofautiani, tunatofautiana katika misingi ya kufanikiwa, katika misingi ya interest za klabu ya Simba, lakini tuna umoja wa hali ya juu ndani ya klabu. Na faida nyingine ya umoja, nafsi za wengine zinakunjuka. Mnapokwenda kwenye mashindano makubwa, miongoni mwenu wakiwa nafsi zimenyongea, nafsi zinasononeka, Mungu hawezi kuweka mkono. Sababu mwisho wa siku tunaweza tukafanya jitihada, lakini kunahitajika mkono wa Mwenyezi Mungu. Naamini siri kubwa ya Simba ni umoja ndani ya club, na umoja huu unachagizwa na mawazo na maono ya kiongozi mkuu wa club Bwana Mohamed Dewji. Tena leo niiseme, tunapomzungumza kwa mfano Mohamed Dewji, unajua kuna mchanganyiko na mkanganyiko kwa hasa hata kwenye nyinyi waandishi. Simba na mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa club. Nadhani sasa kuna haja na hoja ya kupitia upya katiba yetu, kwa sababu ule sio msahafu. Wakati huu tunaendelea kufikiria hilo jambo, hebu tuwe na kutokinzana. Leo Murtaza Mangungu ni mwenyekiti, Mo ni mwenyekiti, huyu wa klabu, huyu wa bodi. Wai mmoja sio mwenyekiti wa klabu na mwingine kiongozi mkuu wa klabu. Yes. Kwangu mimi ningependa wana Simba tumtumie Mohamed Dewji kama mwekezaji wetu, kumwita chief leader, kiongozi mkuu. Na huyu yes.
Okay, chief leader.
Leader.
Na huyu mwingine chairman.
Ushiriki wa Simba Manara.
Alafu mimi msemaji wa klabu ya Simba.
Ushiriki wa Simba.
Usema wewe ni director bwana. Useme.
Director ni nafasi, lakini bado mimi ni spokesman.
Director wa mashine.
Ushiriki wa Simba katika michuano ya vilabu barani Afrika kwa hivi sasa na hasa stage walikofikia ni mkubwa na una impact kubwa sana, na sasa hivi hata mawakala wengi sana wanawatazama wachezaji wa Simba. Nategemea kuona Simba ikifanya biashara kubwa sana ya kuuza wachezaji pengine mara baada ya msimu huu kumalizika. So naamini hamwezi mkauza mchezaji katikati ya mashindano. Uongozi wa Simba uko tayari